Yes, ulipo popote ulipo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Hapa ni meza ya magazeti leo tarehe 2 Agosti ya 2021, na utakuwa na Prince Emma ambaye tutaangazia magazeti na hasa vichwa vya magazeti vilivyogusa mioyo wa Tanzania, hasa ukigusa gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru, gazeti la Jamvi la Habari, Majira, Mwananchi, lakini pia na gazeti la Mwanaspoti. Tutaangazia vichwa vya magazeti ambavyo vimegusa sana Watanzania, lakini pia tulikwambie niko kwa udhamini wa Vodacom. Vodacom anakuambia fanya miamala mingi M-Pesa, kutuma na kupokea pesa popote ulipo nchini Tanzania ili uweze kujipatia nafasi ya kushinda bajaji mpya, bodaboda mpya. Lakini sasa hivi ipo gari kali iko mjini nasubiria mshindi tu atakapopatikana tu anajishindia bajaji hiyo, gari hiyo kali kabisa. Lakini pia wapo ID Money Brand. ID Money Brand hawa wananiwezesha kupata vitu vikali kama hivyo. Wanapatikana wapi? Serengeti, lakini pia maeneo ya pale Mwanza, Dar es Salaam. Lakini pia unaweza ukaingia katika mitandao ya kijamii ukaandika tu ID Money Brand. Hawa ni free delivery, popote ulipo unapata mzigo wako. E bwana, twende katika magazeti haya hapa ambayo vichwa vya magazeti ambavyo vimejiri lakini pia vimegusa mioyo wa Tanzania. Na nitaanza na gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Nipashe hili gazeti la Mwanga wa Jamii, chanjo corona milioni 11 yaja. Hapa sasa kila Mtanzania anastahili kupata chanjo. Hapa naona msururu wa Watanzania wengi wakiwa katika eneo fulani wakiwa wanapata chanjo kabisa, ambalo ni jambo muhimu kwa Watanzania wote. Lakini katika gazeti la Uhuru, chanjo nchi nzima leo. Lakini pia wataalamu wamejibu mdahalo ambao ulikuwa unawasumbua wananchi wengi. Hapa mdahalo huu umefanyika maeneo pale Muhimbili katika hospitali kuu ya Tanzania. Ni katika ukurasa wa pili, unaweza kuendelea kujipatia nafasi hii na kuendelea kujipitisha katika gazeti hili la Uhuru, ukaendelea kupata mambo kadha wa kadha. Rais Samia ziara Rwanda leo, ni katika ukurasa wa 3, unaweza kuendelea kupata habari hizi mwa gazeti hili la Uhuru. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, ziara ya kwanza Rwanda kwa Rais Samia leo, ni katika ukurasa wa 4 utazipata habari hizo. Leo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataanza ziara yake pale katika nchi ya Rwanda. Huu ndo ule uzalendo, lakini pia ni ujirani mwema katika nchi ambazo tunaungana nazo katika Umoja wa Afrika Mashariki. Leo rais wetu atakuwa maeneo pale Rwanda akimtembelea rais ambaye ni wapo pamoja katika Umoja wa Afrika Mashariki. Lakini pia siasa ya mtandaoni ya igharimu Chadema. Ala, kwa namna gani? Jichukulie nakala yako na hasa fungua katika ukurasa wa 5 mwa gazeti la Jamvi la Habari. Pichani hapa naona baadhi tu ya viongozi wa Chadema ambao huenda imekuwa ni sababu ya kuigharimu Chadema. Jichukulie nakala yako, fungua katika ukurasa wa 5 uendelee kujipatia haya ambayo yamejiri. Lakini pia Gwajima apondwa. Ala, ni katika ukurasa wa 4 utazipata habari hizo. Na katika gazeti la Majira, CCM yajibu mapigo tuhuma za Chadema. Ni tuhuma zipi? Imezijibu vipi? Jichukulie nakala yako na fungua katika ukurasa wa 4 uweze kuzipata habari hizo. Utaratibu wa kupeleka nchini kote chanjo ya corona waiva. Ala, chanjo ya corona sasa hatuko katika mpango, wako katika mpango wa kuisafirisha katika mikoa yote, wilaya zote, kata zote, ili kila Mtanzania aweze kupata chanjo hii, hasa kujikinga na COVID-19 ambalo ni gonjwa hatari ambalo sasa hivi ni kitu hatari katika maisha ya Watanzania. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi hapa anasema maumivu mapya. Ala, ni maumivu gani haya? Wavuvi walia na tozo mpya, wagoma kuuza samaki viwandani. Ala, pichani hapa naona baadhi tu ya mitumbwi ambayo wanaitumia wavuvi wadogo hasa katika maeneo pale Mwanza, lakini pia Pwani kule, wakiwa wamejazana tu na samaki, wamekaa nazo tu hawaziuzi. Bwana, hizi inaonekana kwamba wamegoma kwa sababu ya ongezeko la tozo katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia Majaliwa atoa msimamo maparachichi ya Tanzania. Tumeshuhudia akiwa anazindua shamba la maparachichi pale maeneo ya Pwani. Hapa anasema kwamba Majaliwa atoa msimamo mpya hasa katika swala zima la maparachichi au maavocado kwa wale ambao hawajui maparachichi ni nini. Lakini pia katika gazeti la Mwanaspoti, Makambo huyu hapa pichani hapa anamuona kijana huyu Makambo ambaye amevaa sare ya Yanga akiashiria kwamba sasa Ashatinga maeneo ya pale katika klabu ya Young Africans. Lakini pia bilionea wa Yanga amjibu Mo azuia winga kutua Simba. Ni yupi ambaye amezuiliwa? Bwana, ijichukulie nakala yako na hasa fungua katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mayele apewa miaka 2 akabidhiwa jezi nzito. Ala, amekabidhiwa jezi nzito wapi? Ni katika klabu ile ya Young Africans. Huyu hapa pichani namuona, lakini pia na wewe pia mtazamaji unaweza ukaendelea kufuatilia habari hizi za kimichezo na burudani. Hapa pichani anasema Barbar anakuja utamu Simba. Namuona pichani huyu mwanamama huyu akiwa anasema kwamba anakuja Simba, tulieni kaa mkao. E bwana, kata kiu ya michezo na burudani. Asema lazima kieleweke. Gomez amsainisha mmoja. Pichani hapa naona vijana watatu. Ni akina nani? Jichukue nakala yako ya Mwanaspoti, gazeti lako la Mwanaspoti, uendelee kupitia hapa na pale ili uweze kufahamu ni yapi yaliyojiri viwanjani Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Niseme sina la ziada mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, hasa katika meza ya magazeti leo ya tarehe 2 ya Agosti ya 2021. Hayo ni baadhi tu yaliyojiri, lakini pia ni vile vichwa vya magazeti ambavyo vimegonga mioyo wa Tanzania. Unaweza kuendelea kujipatia na kufuatilia hasa katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, Twitter na YouTube ili uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yamejiri katika magazeti leo tarehe 2 Agosti 2021. Nikutakia siku njema.